Hapa ni katikati ya jiji la Arusha ambapo wadau wa taasisi hizi ambazo sio za kiserikali wamekutana kwa lengo la kuendelea kuelimishana namna bora zaidi ya kutekeleza majukumu yao, lakini pia tumekutana na wataalamu mbalimbali na wawezeshaji ambao nao wanatuelezea namna gani wanaona utendaji kazi wa taasisi hizi, changamoto gani zinawakabili, lakini namna gani wanazisaidia.
Hizi taasisi zisizo za kiserikali, kwa maana taasisi za kijamii, zinawezesha jamii kwenda kutekeleza miradi ile. Kwa hiyo kuna mafanikio, japo pia kuna changamoto ambazo zinajitokeza. Na changamoto zinajitokeza hasa kwa sababu baadhi ya taasisi ambazo zinawezesha jamii hazina ule uwezo wa kutosheleza, uwezo wa kitaalamu, uwezo wa kuwa na rasilimali watu, uwezo wa kuweza kujiendesha wenyewe. Kwa hiyo wanapata hiyo changamoto ya kuweza kufikisha ile huduma kwa ufasaha zaidi. Na changamoto nyingine, kuna baadhi ya miradi hii ya kijamii inapata vikwazo vikubwa sana katika ngazi ya jamii, na tumeweza kufuatilia na kuona kwamba baadhi ya miradi unakuta haiibuliwi na wanajamii wenyewe ambao ndo waathirika wa changamoto hizi, bali ni kwamba wanapelekewa tu mradi. Sasa namna ambavyo jamii inaupokea ule mradi unakuta haikuwa kipaumbele chao. Kwa hiyo kama mradi fulani haukuwa kipaumbele cha jamii, basi inapata usumbufu kidogo. Kwa utaratibu, jamii zenyewe ndo zinapaswa kuibua changamoto wanazokumbana nazo, lakini jamii zenyewe kwa sababu ndo waathirika zinafahamu solution ama namna bora ya kutatua changamoto hizo. Kwa hiyo tunategemea hawa wataalamu wa hizi taasisi zisizo za kiserikali wao wabadilishe yale mapendekezo ya jamii kuyaweka katika lugha ya kitaalamu. Lakini msingi mkubwa ni kwamba jamii ndio inafahamu changamoto zao halisi na inafahamu namna bora ya kuzitatua. Kuna migongano ambayo inajitokeza kati ya taasisi moja na nyingine ama taasisi moja na mamlaka. Kiujumla hizi taasisi zisizo za kiserikali, kwa mfano hizi NGOs, non-government organizations, zina taratibu na sheria na miongozo iliyowasajili. Kwa hiyo zinapaswa kufuata taratibu hizo na miongozo hiyo na namna ambavyo wanapaswa kuwajibika kwa serikali ambayo imewasajili. Sasa kama taasisi inakwenda kinyume na taratibu ambazo zimemsajili, basi ni lazima migongano iweze kutokea. Lakini la pili, kuna changamoto ya maslahi binafsi. Wakati mwingine katika taasisi hizi zisizo za kiserikali yawezekana wakajitokeza watu ambao wana maslahi binafsi tofauti na yale malengo makubwa ya miradi ama malengo makubwa ya mashirika ambayo yanataka waweze kufikia. Sasa inapotokea kwamba unakwenda nje ya malengo ya kitaasisi ama malengo ya mradi na unaweka maslahi binafsi, ni lazima migongano iweze kutokea.
Okay, sasa ninyi kama wadau wakubwa, nini ushauri wenu ama nini mngependa kukiona kwenye taasisi hizi ambazo mmekuwa mkishirikiana nazo au mkizisupport?
Kikubwa ambacho tungependa kuona kwa sisi ambao tunasaidia taasisi hizi ziweze kutekeleza miradi ya jamii, kwanza kikubwa ni kuzingatia kwamba ni lazima kuendana na malengo ya miradi ambayo inasajiliwa ama inapata ufadhili. Kuendana na malengo ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na matokeo tuliyoyatarajia katika kipindi cha uundwaji wa mradi ili yaweze kunufaisha jamii. Lakini taasisi hizi pia tunazitegemea kwamba ziendelee kujenga uwezo kila siku na ziweze kuhakikisha kwamba miradi hii inayokwenda katika ngazi ya jamii inakuwa ni endelevu. Unapopeleka mradi katika ngazi ya jamii, unapoandaa mradi kwa ajili ya kutatua changamoto fulani kwa jamii, basi mradi huo uwe na namna bora ya kuhakikisha kwamba hata baada ya ule muda wa mradi, jambo lile ambalo umeanzisha ama jamii imelianzisha linakuwa ni endelevu. Kwa lazima kuweka namna ama mikakati ya kuhakikisha kwamba shughuli zile zinaendelea hata baada ya mradi.
Katika kusanyiko hili pia wapo viongozi wa serikali. Mkuu wa mkoa wa Arusha ni miongoni mwa wageni walioalikwa katika mkusanyiko huu. Ana ujumbe kuhusiana na taasisi hizi zisizo za kiserikali.
Mashirika Tufanye shughuli halali kwa kufata sheria na taratibu na kanuni zilizopo. Serikali hii ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, hakuna namna shirika ambalo linafata sheria zilizolisajili, kanuni, taratibu na inawagusa wananchi moja kwa moja likapata tatizo lolote. MIMUTIE nawapongeza kwa sababu huwasikii kwenye siasa, huwasikii kwenye mambo yasiyokuwa na mwelekeo. Na ndio maana naamini wizara leo iko hapa, UNDP wako hapa kwa sababu hiyo. Mimi niseme wengine waige mfano wa MIMUTIE. Wengine wakisikia uchaguzi ndio wanafufuka. Sasa uchaguzi wa vyama vya siasa, wewe shirika lisilokuwa la kiserikali, uchaguzi unakuhusuje? Alafu unamkuta kaenda kuchukua hela kwa wafadhili, anasema mimi naenda kuwasaidia wakina mama, wafugaji, watoto wanaonyanyasika, kupambana na ukeketaji, alafu unamkuta yeye yuko kwenye siasa. Sasa hapo tukikugundua lazima utalalamika, sababu hiyo sio shughuli uliyosema tukupe usajili kwayo. MIMUTIE leo anatetea haki za binadamu, haki za kina mama, haki za watoto, haswa wa kike. Kila mtu hilo tatizo analijua, hiyo changamoto anaijua. Na sisi tunasema mwanamke binti akiwezeshwa jamii itabadilika tu. Nyinyi mnajua mwanamke akiwezeshwa, binti akiwezeshwa, jamii inapata faida kubwa sana. Hatusemi kwamba wanaume na vijana wa kiume wasiwezeshwe, nao wawezeshwe.
Rosi Njilo ni mmoja wa wadau wanaosimamia taasisi hizi zisizo za kiserikali ambaye anazungumzia hatua aliyofikia.
Kwa majina anaitwa Rose Ndilo, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la MIMUTIE Women Organization. Ni shirika ambalo linashughulika katika masuala makuu matatu. Ni shirika ambalo linafanya kazi na makundi maalum ambayo ni wanawake pamoja na watoto katika masuala ya kutetea haki za wanawake, haki za watoto. Pia tunafanya masuala ya elimu kwa watoto wa kike kupitia elimu rasmi, na pia tunatoa elimu ya mazingira pamoja na kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo ukiangalia MIMUTIE ni pamoja na mashirika yaliyoko mkoa wa Arusha ambayo yanatekeleza kazi katika mkoa wa Arusha pia na mkoa jirani wa Manyara. Na katika wilaya mkoa wa Arusha tunafanya kazi katika wilaya za Longido, Monduli pamoja na Ngorongoro. Siku ya leo tuko hapa kwa kuzindua au kutambulisha mradi ambao ni kwa kuwajengea uwezo wanufaika wa ruzuku zinazotolewa na UNDP au Jumuiya ya Umoja wa Mataifa UNDP. UNDP wametoa ruzuku mwaka 2022 katika mashirika 15 ambayo yako mkoa wa Arusha na pia kutoka mikoa ya jirani. Sasa sisi kama MIMUTIE tuna jukumu la kuwajengea uwezo katika usimamizi wa fedha, uongozi bora, kuandika ripoti au kuandaa mikataba mbalimbali,